Hali gani na karibu katika Jamii Leo ambapo tunakuletea hoja, maoni pamoja na habari mbalimbali ambapo zimetokea katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Siku ya leo katika habari, hoja pamoja na maoni, tuanzie katika jeshi la polisi, tukiwa tunataarifiwa kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limepanga kuwachukulia hatua kundi la kisanii la Orijino Komedi.
Naam, tunaambiwa kuwa katika siku za hivi karibuni kumejitokeza tabia kwa baadhi ya watu wakiwemo wasanii na watu wengine mmoja mmoja kutumia mavazi yanayofanana na sare za majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini, ikiwemo jeshi la polisi katika shughuli zao za kisanii au katika kazi mbalimbali, jambo ambalo ni kinyume cha sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Naam, katika habari hiyo ambayo inahusiana na jeshi la polisi tunaambiwa kwamba jeshi la polisi sasa kanda maalum ya Dar es Salaam limepanga kuwachukulia hatua kundi hilo la kisanii la Orijino Komedi kwa kuvaa mavazi yanayoshabihiana na sare za jeshi la polisi.
Kwa habari hiyo basi tuangalie takwimu zetu ambao tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 9,000, huku habari hii imesababisha mvutano mkali kati ya wachangiaji ambapo asilimia 60 wanaona huu ni uonevu kwa wasanii na ni kitendo cha kudumaza sanaa, kwani wasanii hutakiwa kuigiza katika uhalisia ikiwemo wa mavazi. Asilimia 40 wanaafiki kitendo cha kikundi hiki kuchukuliwa hatua, kwani wanaona walichokifanya ni udhalilishaji wa jeshi la polisi na ukiukaji wa sheria.
Naam, hizo zikiwa ni takwimu. Tuangalie sasa baadhi ya maoni ama mdau anasemaje. Sharks 001 anasema kwamba maskini Tanzania, ndio maana wasanii wetu wa Bongo Movie wakiwa wanaigiza kama polisi huwa wanavaa minguo ya ajabu ajabu isiyo na uhalisia wa jeshi la polisi wao, ili mradi tu rangi iwe kama mfuko wa cement. Kumbe wanaogopa kuchukuliwa hatua. Sanaa yetu ya uigizaji ina miaka 100 mbele kufikia wenzetu walipofika.
Wakati akiona hivyo, huyu 124 Ali anasema ina maana wanazuia wananchi wasifanye kazi zao. Hao polisi hawajui kuwa kuigiza ni ajira halali na waigizaji wanaweza kumwigiza hata amiri jeshi.
Naam, haya yeye akiona hivyo. Je, Mtanzania au mtazamaji, wewe una maoni gani kuhusu tamko hili la jeshi la polisi? Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa JamiiForums.com kwenye jukwaa la habari na hoja mchanganyiko.